Sana mtazamaji, ni kipengele cha Mulika. Kama kawaida, kipengele hiki kujia hapa hapa Dodoma TV ukiwa nami Tadei Tesha. Kubwa zaidi, tunazungumza na baadhi ya wananchi kukujuza kile ambacho kipo huku mtaani. Tunamulika changamoto, tunamulika fursa ama mafanikio ya jambo fulani ambalo lipo katika jamii zetu. Mtazamaji, leo nipo hapa katika mtaa wa Area C, mtaa huu ambao upo hapa ndani ya jiji la Dodoma. Kubwa zaidi tumekuja kumulika hapa kuhusiana na sasa hivi tunaona msimu wa mvua umekwisha anza kwa baadhi ya maeneo. Kuanza kwa mvua katika baadhi ya maeneo ni kwa kiasi gani basi inawaathiri wakazi wa eneo hili hususan katika mfumo wa maji taka. Kikubwa ambacho tunamulika hapa mtazamaji ni kuhusiana na mfumo wa maji taka ndani ya mtaa huu. Ni kwa kiasi gani basi unawaathiri wananchi hawa hususan katika kipindi cha mvua. Lakini tumeona katika baadhi ya maeneo mfumo wa maji taka ya maboresho yakiwa yanafanyika hapa. Je, hii itakuwa na itatatua vipi zile changamoto ambazo walikuwa wakikabiliana nazo hapo awali? Naweza mkazi wa hapa
Mimi ni mkazi wa hapa, pia ni mzawa wa hapa. Ndiyo.
tukizungumzia Area C, Area C ya mara ya kwanza na Area C ya sasa hivi, utofauti wake ni nini katika upande wa swala zima la maji taka?
Kwa kweli katika upande uzima wa maji taka kuna shida, especially mvua zikianza. Kwa kweli tabu inakuwa ni kubwa, maana chemba huwa zinazidiwa, zinapata kujaa maji mengi, na zinapojaa maji, nafikiri unafahamu ni nini ambacho kinatokea. Maji taka yanazagaa barabarani, na pia kiafya kwa kweli sio nzuri.
Lakini tukiangalia kwa upande wa maboresho, tunaona maboresho yanafanyika. Unaridhishwa na hali ya maendeleo ya maboresho haya ama mradi huu unauonaje?
Kwa kweli niwe mwazi, huu mradi ni wa kipindi kirefu kabla hata baba yetu Magufuli hajachukuliwa na Mwenyezi Mungu kutangulia mbele za haki. Kwa kweli mradi tunauona unasuasua, sitaki kuficha, naongea ukweli kwamba mradi unasuasua mno. Kwa hiyo wajitahidi, na mvua karibia zinaanza tena kama baadhi ya maeneo zimeanza, na hapa kwetu Dodoma zilinyesha siku moja mbili, ingawa zimepotea, lakini mvua ndo zinakuja.
Kama zimeshaanza baadhi ya maeneo pia.
Mashimo waliochimba yako wazi. Nafikiri unafahamu kwamba mvua itakaponyesha yale mashimo yatajaa maji, na yakijaa maji ni kwamba wanajipa kazi wenyewe mara mbili ya kufanya, watoe maji ndo wajenge. Kwa hiyo wachangamke, wachangamke wamalize. Wachangamke wamalize.
Serikali nini kutoka kwa serikali? Kwa sababu pengine kuna miradi mingine huenda ikawa ipo kama hii inasuasua. Nini kutoka kwa serikali sasa kufuatilia miradi ili kuhakikisha basi inakamilika kwa haraka?
Kwa kifupi, mainjinia wao inatakiwa wapambane nao waweze kupata kumaliza hii kazi haraka iwezekanavyo. Ni hilo tu.
Unajua system ile ya zamani sasa hivi sio, sasa hivi watu wameongezeka. Kwa hiyo ina maana katika matumizi pia ya kwenye majumbani pia inakuwa ni tatizo, kwa sababu utakuta kuna baadhi ya nyumba nyingi wao familia imeongezeka. Kwa maana moja au nyingine changamoto inakuwepo kwa kweli, hasa hichi kipindi cha mvua.
Pengine inawaathiri vipi?
Inaathiri kwa sababu sasa unategemea kama maji taka yanafika stage mpaka yanaingia ndani, unategemea nini?
Na kuna namna yote ambayo mnadhibiti labda mfumo huu na wakati maji yakiwa yamejaa sana ndani, yakiwa yamejaa sana mtaani, kwa sababu tunaona mfumo huu unaweza ukaleta athari pia.
Sasa unajua mimi ndivyo nisikia kwa baadhi ya mainjinia, sababu nakaa pale jirani, kwamba wasema watamaliza hii mradi kabla ya mvua kuanza. Lakini sasa naona mvua ndo zinakaribia kuanza, na mimi mwenyewe pale ninapokaa nyumbani mimi niko karibu kabisa na hiyo nani yao wanaochimba. Kwa hiyo kuna adha kidogo kwa kweli. Yaani naomba tu serikali kama wao ni wameanzisha huu mradi na kwa madhumuni ya kuokoa, kwa sababu mvua itakapoanza hapa unajua kuna magonjwa. Tuna watoto, na watoto wa shule wanapitia maeneo haya haya, unaona pia na usalama. Kipindi cha kwanza walikuwa mashimo hawajaziba juu. Sasa hivi naona wameweka vimbao juu, lakini bado kwa kweli hata ukipita mtaani huko kuna changamoto aina yake. Kwa hiyo
Bila shaka ifanye haraka serikali kuharakisha mradi huu.
ya serikali inabidi jitahidi, kwa sababu bila kuharakisha mradi, kwa hiyo mimi nahofia kwamba baadaye inaweza kuleta magonjwa ambayo itakuwa pia ni usumbufu kwenye mtaa wetu.
Shukran sana.
Okay, asante sana.
Na mtazamaji, ni wananchi hao nimezungumza nao kwa ufupi tu kuhusiana na ni kwa kiasi gani basi wanaathirika na uwepo wa maji taka ndani ya mtaa huu wa Area C. Area C ni moja kati ya mitaa ambayo ni korofi sana kwa kuwa na maji taka hususan katika kipindi cha mvua. Na tunaona pia maboresho yanafanyika hapa, lakini kikubwa ambacho wananchi wanazungumza hapa ni kwamba pamoja na kwamba maboresho yanafanyika, lakini mradi bado upo wa kusuasua.
Tukazungumze na mwenyekiti wa mtaa huu na yeye anazungumziaje kuhusiana na maboresho ya mtaa huu. Endelea kutazama kipengele hiki cha Mulika. Mimi ni Tadei Tesha. Na mtazamaji, kama nilivyokuambia, nitazungumza na mwenyekiti wa mtaa huu. Ni mtaa mmoja kati ya vimtaa ambavyo vinaunda mtaa wa kiwanja cha ndege. Habari yako mwenyekiti?
Njema kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa ndugu Ignas Rufyagila, mwenyekiti wa kiwanja cha ndege.
Mwenyekiti, nataka tuzungumze kidogo kuhusiana na maendeleo ya mradi. Nataka tuzungumzie kuhusiana, tunaona katika mtaa wa Area C kwa sasa kuna mradi wa maboresho ya mabomba ya maji taka. Sasa hivi tunaona maboresho yakiendelea. Hili mmelipokeaje kama viongozi?
Sisi kama viongozi tumelipokea kwa shukrani kubwa sana kwa serikali kwa kuleta mradi huu wa mabomba kwa ajili ya usafi wa mzunguko wa mtaa na kata nzima kwa ujumla, kwa sababu tulikuwa na usumbufu wa maji machafu yanasimama vibaya, lakini sasa hivi nafikiri mradi utakapokamilika tu mambo yatakuwa mazuri zaidi na lengo kama lilivyolengwa na serikali.
Okay. Aha. Awali hali ilikuwaje?
Kwa kweli ilikuwa mbaya, si nzuri. Ilikuwa kwanza kabisa ilikuwa nzuri, lakini sasa sababu yameshakaa muda mrefu yalikuwa yameharibika. Kwa hiyo sehemu yalikuwa yanavuja ovyo ovyo, yamepasuka. Ndio maana mradi ukaja kwa ajili ya kuokoa hilo.
Na ilikuwa ikiwaathiri pia watoto sana sana.
Alikuwa na wazo kwa sababu maji yalikuwa yanajaa barabarani, kwa lazima magari na watoto pia wanakwenda shule pia. Ndio.
Sawa. Maendeleo unayaonaje ya mradi?
Mradi sio mabaya, sio mbaya, tunashukuru sana kwa juhudi serikali ilivyosimamia. Ombi letu kubwa ni kwamba sasa hivi ni majira ya mvua tayari kwa Dodoma hii inaeleweka pote.
Okay.
Tulikuwa tunaomba msaada mkubwa sana mainjinia wetu na wasimamizi wa huu mradi, tunaomba wajaribu kujitahidi kila njia wapate kumaliza huu mradi, ndipo itakuwa salama. Bila hiyo tutakwama, kwa sababu mashimo ni makubwa sana yaliyochimbwa, hajatekelezeka, hajafunikwa bado mpaka sasa.
Tukiangalia lakini dalili za kukamilika kabla mvua kunyesha zitakuwepo.
Tunategemea kufuatana, kwa sababu nilizungumza na injinia akasema inawezekana, na tunaomba kwamba kweli wakamilishe kabla mvua. Ikileta mvua kabla hawajamaliza kweli itakuwa shida kubwa zaidi.
Okay, sawa.
Ndio.
Asante mwenyekiti.